Ni katika mji wa Enugu ambao huko hapa Nigeria, na hapa tunaona kuna sherehe ambayo inaendelea. Chifu Eboba amekuja hapa kwa ajili ya kuoa na watu wanamsherekea kinoma. Chifu yeye anaenjoy tu, kwani huku amekuja kumwoa binti mdogo sana. Binti ambaye amekuja kuolewa na Chifu Eboba anaitwa Equito. Bidada yuko hapa anatafakari, kwani yeye hajaridhia kabisa juu ya hili swala, ila mama yake ndiye anamlazimisha. Mama yake na Equito ye yupo nje anaserebuka tu. Mama huyu anasherekea, kwani anafahamu kabisa binti yake akiolewa na Chifu Eboba basi umaskini watauaga, kwani mwamba ni tajiri kinoma. Equito akaona hapana, bidada akaanza kupaki mabegi yake ili atoroke. Muda huu huu mdogo wake na Equito ambaye anaitwa Ijeoma anakuja hapa. Ijeoma anamuuliza dada yake nini kinaendelea. Equito akamwambia Ijeoma yeye anaondoka, ila bidada akamwahidi Ijeoma atarudi tena kwa ajili ya kumchukua ili akaishi naye. Mabinti hawa wanapendana sana, ila mama yao ndiye ambaye ana uchu na kibunda, na ndio maana anataka kumuuza Equito. Hapa Equito na mdogo wake wakaagana, kisha Equito kwa kupitia dirisha bidada akatoroka. Muda huu huu mama yao anaingia hapa. Mama huyu anamuuliza Ijeoma Equito ameenda wapi? Ijeoma yeye anaogopa na hata bidada anashindwa kabisa kujibu ile swali. Equito yeye anaonekana anakimbia na kuna watu ambao wamemuungia kwa nyuma. Wamba anataka kumkamata na wamrudishe kwenye ndoa, ila bidada amelikataa hili swala. Hapa Equito akafanikiwa kupanda taksi na bidada akatoroka, hivyo ndoa imeshashindikana. Equito akaenda moja kwa moja hadi Lagos, huku anaenda kwa rafiki yake ambaye anaitwa Uchenna. Hapa Equito akampiga simu Uchenna na Uchenna akamwelekeza Equito sehemu ambayo yeye anaishi. Na baada ya muda mchache tu kupita, Equito akafanikiwa kufika kwa Uchenna. Uchenna akampokea vizuri sana rafiki yake, na hata bidada anashangaa kitu ambacho Equito alitaka kufanyiwa na mama yake, ila Uchenna anamwambia Equito asiwe na shaka, hapa ataishi kwa amani kabisa. Equito yeye anamshukuru tu Uchenna, kwani Uchenna ni rafiki yake mzuri sana. Pia hapa tunagundua mabinti hawa walikuwa na plani ya kuanzisha brandi yao ya mavazi ambayo ilikuwa inaitwa Cherry Berry. Ila Uchenna anasema hapa Lagos ni ngumu sana ndoto kufanikiwa, kwani vibunda ndio vinahitajika. Ila mabinti hawa wanaidiana, kwani lazima ndoto yao itatimia. Equito akamwomba Uchenna amtafutie kazi. Uchenna akamtoa shaka Equito na akamwambia atamtafutia kazi. Equito yeye anafurahia tu, na tabidada anamwaga moyo mengi sana Uchenna. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Equito akaanza kufanya harakati mbalimbali ili tu apate kibunda. Bidada ana haso kinoma, kwani yeye ni mtu wa kazi, hivyo hawezi kuacha kazi, na kila kibunda ambacho anakipata anakihifadhi ili tu ajaanzishe biashara yake. Upande mwingine huku tuna mwanabinti ambaye anaitwa Promise. Huyu ni dada poa na leo amekuja kwenye biashara yake. Mteja akauliza package. Promise akazitaja vizuri kabisa. Bidada ana package mbalimbali, ni kibunda chako ambacho kinachagua. Huyu mjomba akajichagulia package yake. Promise akamwambia malipo ni kabla ya kazi, hivyo kibunda akitume kwanza kwenye simu. Huyu mwamba akakubali, kisha mjomba akatuma kibunda. Promise akafurahia kinoma, kisha bidada akaomba aende toilet kwanza. Huyu mjomba akamruhusu na hata akamwonyesha sehemu ambayo toilet ipo. Promise akaenda toilet, huku bidada akatema wine ambayo aliinywa, kisha akasukutua mdomo. Bidada kuna mchezo ambao ameshaushtukia hapa, akatoka kwenye ngazi ili amsikilize huyu mwamba. Hapa Promise akagundua kumbe huyu mjomba alikuwa amemwekea dawa za usingizi kwenye kinywaji, ila kinywa tu basi azime, alafu yeye na rafiki yake waenjoy wajipakulie mboga. Ila ndo hivyo tayari Promise ameshawashtukia. Bidada ili kujiokoa hapa akajitupa kwenye swimming pool, kisha akatoroka eneo la tukio bila kukamatwa. Promise yeye ni mbobevu katika hizi kazi, hivyo vipengele vyote yeye anavifahamu vizuri kabisa, na ndio maana wameshindwa kumkamata. Siku hii usiku mapolisi wakakamata gari ambayo inatumika kufanya biashara haramu za kusafirisha watoto. Dereva hii gari akakamatwa na kupeleka kituoni ili akalisaidia jeshi la polisi. Polisi ambaye anaongoza hii operation anaitwa Dapo. Dapo anamwambia huyu dereva amtajie jina la bosi wake, ila huyu dereva yeye akakatakata kata, kwani anafahamu kabisa kuendapo akitaja jina basi ni lazima bosi wake atammaliza. Dapo akamlazimisha sana dereva, ila dereva akakatakata kata. Muda huu huu polisi mwingine anaingia hapa na kumwambia Dapo kamishna anamwita. Dapo akamwacha hapo dereva, kisha yeye akaenda kwa kamishna. Sasa Dapo alipotoka tu kuna mambo mengine anaingia hapa. Huyu dereva anamwambia huyu mwamba yeye hajasema kitu chochote, ila huyu mjomba hakumuelewa kabisa dereva, yeye akamzima hapa hapa ili kumziba mdomo. Na baada ya ile tukio huyu mwamba akasepa zake. Sasa Dapo aliporudi akamkuta huyu dereva amelala. Mjomba akajaribisha kumwamsha, ila hapa akaziona damu tu. Mwamba ameshakatwa moto ili asitoe siri.
Dapo yeye anashangaa tu kwani mhalifu amekatwa moto ndani ya kituo cha polisi na hali imebakia kwa shwari tu. Okay, sawa, siku nyingine tena kuna pati ya kitajiri ambayo inaonekana inaendelea. Pati hii inafanyika ndani ya nyumba ya Madam V na humu ndani wapo matajiri tu na viongozi wakubwa sana wa serikali. Equity na yeye yupo humu, ila bidada yupo humu kama mhudumu. Hapa kuna doni mmoja ambaye anaitwa Otumba akamshika malighafi Equito. Equito akamaindi kinoma na bidada akaanza kurusha maneno kwa huyo mjomba. Madam V akaja hapa kisha akamtuliza Otumba, alafu akamwambia Equito aombe msamaha. Equito akaomba msamaha. Otumba akamwambia Equito ana bahati sana. Madam V na yeye akamwambia Equito amkute juu. Equito akakubali, kisha bidada akaondoka. Madam V akabaki hapa na Otumba. Mama huyu anambembeleza Otumba na hata anamwambia amemwandalia vitu vitamu sana, hivyo atulie. Otumba yeye anafurahia tu. Na baada ya hapa Madam V akapandisha juu ili akazungumza na Equito. Equito alipomwona Madam V hapa akaanza kumwomba msamaha, la Madam V akamtuliza na hapa akamwambia matajiri huwa na desturi ya kutokuomba msamaha hata kama wamefanya kosa, hivyo amsamehe Otumba. Madam V yuko pisi sana na Equito. Equito akaona kwa bosi anampenda na hata hapa akajipiga pande kabisa, kwa yeye ni designer wa mavazi, hivyo anaweza kumdesignia Madam V. Madam V akachagua sample kisha akampatia Equito ili amdisainie. Equito yeye ana furaha kinoma bila kujua kwa huyu mama ana plani nzito sana na yeye. Baadaye Equito aliporudi nyumbani akamweleza kila kitu Uchenna. Hapa Equito anataka kutumia hela zake zote ili kununua material alafu wa design gauni kwa ajili ya Madam V. Uchenna yeye anamkataza Equito kwani hili gauni linahitaji hela nyingi sana na Madam V bado hajalipa hata advance. Equito anasema yeye anamwamini Madam V na tabidada akambembeleza sana Uchenna ila kubali wapige hili dili. Uchenna akakubali. Mabinti hawa wakakesha kwa siku kadhaa ili wadizaini hili gauni. Wamba akapiga kazi kinoma na final gauni likakamilika. Equito akalichukua hili gauni na kumpelekea Madam V. Madam V alipolijaribu akalipenda sana ile gauni. Equito yeye anafurahia tu. Tega na yeye amekuja hapa na mabunda. Madam V akachoma $5,000 kisha akampatia Equito. Equito hakuamini macho yake kwani kibunda ni kirefu sana. Bidada akafurahia kinoma kisha yeye akaondoka zake. Tega yeye anamtazama tu Equito. Madam V akamuuliza Tega kama ile gauni amelipenda. Tega akasema amelipenda. Sasa pati likahamia nyumbani. Uchenna pamoja na Equito wakafurahia sana kwani kikibunda ambacho amekiingiza ni kirefu kinyama, $5,000. Hizi zinaenda kutatua matatizo yao mengi sana. Pia hapa wana imani kwa maisha yao yanaenda kubadilika kwani Madam V amemwahidi Equito kwa atamkutanisha na marafiki zake wakubwa ambao wana vibunda vingi sana, hivyo wateja kwao ni uhakika. Uchenna yeye anafurahia tu. Siku hii usiku Equito akapiga simu mama yake. Equito akapokea, ila hapa anazungumza mdogo wake yule Ijioma. Ijioma anamwomba Equito aende akamchukue kwani mama yake anataka kumwozesha kwa mtu mzee kisa kibunda tu. Equito akamwonea huruma sana mdogo wake. Ijioma yeye anamwomba Equito aongee na mama yake kwani yeye ndoto yake ni kuwa daktari, hivyo anataka kwenda chuo. Mama yake na Equito anaingia hapa na kumkuta Ijioma akiwa anaongea na simu. Mama huyu akampora simu kisha yeye akaanza kuzungumza na Equito na hata akamwambia Equito asirudie tena kupiga hii simu. Kisha baada hapa huyu mama akakata simu. Equito akalia sana. Uchenna akamfuata na kumbembeleza. Equito yeye anamwelezea Uchenna namna mama yake alivyomkatili, ila bidada anaahidi kwa hatoruhusu mdogo wake aolewe. Okay, sawa. Siku nyingine tena tunamwona binti ambaye anaitwa Fisayo. Bidada yupo klabu anaenjoy kinyama, ila huyu mama ambaye anacheza naye mjomba akaanza kumgusagusa. Fisayo yeye hakupendezwa kabisa na hili swala, hivyo hapa ugomvi mkubwa sana ukiibuka. Walinzi wakaja hapa ili kutuliza huu ugomvi. Kumbe hii ilikuwa ni plan ya Fisayo. Bidada akaenda kwenye chumba cha kuhifadhia hela huku akaiba kibunda, na wakati akiwa anaondoka hapa akapishana na mlinzi ambaye anaitwa Faruk. Faruk yeye akamtazama Fisayo kisha akaingia ndani. Sasa baada ya muda kidogo tu kupita, Faruk na wenzake wakagundua kuna kibunda ambacho kimechapwa. Hapa Faruk akagundua moja kwa moja ni yule binti ambaye alipishana naye. Fisayo yeye yuko mtaani na hapa anazungumza na daktari na anamwambia aanze operation kwani kibunda tayari anacho. Bidada ameiba kibunda ili akamtibia mama yake, ila sehemu ambayo ameiba sio sahihi. Wakina Faruk na wao wanakuja hapa na kumkamata Fisayo. Equito yeye anaonekana yuko na Madam V hapa anapiga story kama marafiki kabisa. Madam V anamwambia Equito, anamkumbusha kipindi ambacho na yeye alikuwa na umri kama wa Equito.
Wana vitu ambavyo vinashabiana na ndio maana anamkubali sana Equito. Equito yeye anafurahia kwani bosi anampenda. Madam V akamuuliza Equito ndoto yake ni ipi? Equito akasema anataka kuwa tajiri na yupo tayari kufanya kitu chochote ili tu awe tajiri. Madam V akamwelewa kisha akampatia kadi ya kumkaribisha kwenye crew yake ya Domitila. Equito akafurahia kinoma kwani tayari ameshajua kwa maisha yake yanaenda kubadilika, lakini bidada hafahamu anaenda kufanya biashara gani. Fisayo na yeye baada ya kuzimwa muda huu ndio anaamka na bidada anajikuta akiwa amefungwa. Hapa Fisayo anaomba msamaha, ila Faruku yeye hataki kumwelewa. Fisayo anasema aliiba hizo hela ili akamtibia mama yake. Faruku yeye hana huruma hata kidogo, na hapa akataka kumaliza Fisayo, ila Madam V akaingia hapa na kumtuliza Faruk. Faruk akatulia. Madam V akamuuliza Fisayo aliiba kiasi gani? Fisayo akasema aliiba milioni 4. Madam V akasikitika kwanza, kisha akamwambia Faruk amfungulie Fisayo. Faruk akakubali, kisha akamfungua Fisayo. Madam V akamtazama tena Faruk na akamwambia achukue hicho kibunda na mrudishie Fisayo ili akamtibie mama yake. Faruk akakubali, kisha akampatia Fisayo kibunda chote. Fisayo yeye anashukuru tu. Bidada akataka kuondoka, ila Madam V akamwita kisha akamuuliza ana plani ya kumlipaje hicho kibunda pamoja na riba kabisa. Fisayo yeye anashangaa tu. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Equito, Fisayo, Promise pamoja na binti mwingine wakiwa wanaingia kwenye yacht, na huku wameitwa na Madam V. Mabinti hawa wakaingia ndani bila kujua huku wamekuja kufanya nini, huku wakakuta watu wakiwa wanakunjana tena bila aibu yoyote. Equito akashindwa kuvumilia, bidada akatoka mbio mbio na kwenda bafuni. Madam V akamfuata huko huko, wakina Fisayo wao wanashangaa tu. Madam V akaenda moja kwa moja hadi kwa Equito na hapa akamwambia kwa yeye mwenyewe alisema anaweza kufanya kitu chochote ili tu awe tajiri, hivyo yeye yupo tayari kumpatia kazi na kibunda ambacho yeye anakihitaji. Equito baada ya kusikia madusko, bidada akapagawa na hapa akatulia, ila Equito akamwambia Madam V yeye hajakufanya mambo, hivyo Equito hajawahi kuguswa. Madam V baada ya kusikia hivi, mama huyu akafurahia kinoma, kwani akajua kabisa hili ni bingo. Hapa akaenda moja kwa moja hadi kwa madoni wake na huku akaelezea kila kitu. Mwenye kibunda kirefu ni ambaye atalala na Equito. Wamba akaanza kutaja madau 1, 1.5 na wa mwisho kabisa yeye akataja milioni 7. Hivyo huyu mwamba ndiye ambaye atalala na Equito. Na baadaye kabisa inaonekana tayari imeshapigwa. Tega anakuja kwa Equito na kumuuliza kama ameumia. Equito akasema ameumia. Tega akamwambia uenda kumsafishe. Equito akakubali, kisha yeye akaondoka na Tega. Upande mwingine huko Seneta Danjuma na yeye ameshamaliza kazi. Madam V anakuja hapa na kumpongeza Seneta. Seneta akamwaga bunda refu sana na hata akatoa extra kabisa, kwani leo ameridhika kinyama. Madam V yeye anafurahia tu, kwani anajipigia mabunda. Seneta baada ya kumaliza kuongea na Madam V, yeye akasepa zake. Madam V akamsogelea huyu binti, kumbe Seneta tayari ameshamkata moto, na huu ndio taratibu wa Seneta. Mjomba huwa anapiga show kama anachinja mbuzi vile. Sasa Equito final tayari amesharudi nyumbani. Uchenna anamuuliza rafiki yake mambo yameendaje, ampatie udaku hata kidogo, ila Equito yeye ana huzuni kinoma. Muda huu huu message ya mwamala inaingia kwenye simu ya Equito, bidada ametumiwa milioni 2. Hapa akamwonyesha Uchenna. Uchenna yeye hakufurahia. Bidada akamuuliza rafiki yake, Madam V amempatia milioni 2 kwa biashara gani ambayo amefanya? Equito akasema amepokea advance kwa ajili ya kazi mpya ambayo ataifanya na Madam V. Uchenna yeye anashangaa tu, na tabidada anamuuliza Equito hiyo ni biashara gani ambayo haina jina. Muda huu huu simu ya Equito inaingiza message na mtu ambaye ametuma message ni mdogo wake, na hapa anamwomba aende nyumbani ili akamsaidie, kwani asipofanya hivyo mama yake atamwozesha, na yeye hayupo tayari kuelewa, hivyo ni bora ajikate moto. Equito akazidi kuchanganyikiwa na ile swala akamwambia Uchenna. Uchenna akamshauri Equito aende na akamsaidia mdogo wake. Equito akakubali, na siku iliyofuatia Equito akaenda nyumbani kwao huku akiwa na zawadi nyingi sana. Mama yake na Equito akafurahia sana, kwani mtoto wake amerudi, na sio tu amerudi bali amemletea na zawadi. Equito akampatia mfuko mdogo wake ili na yeye akijaribisha gauni ambalo amemletea. Ijeoma akaenda chumbani, Equito akatoa kibunda na kumpatia mama yake. Mama huyu akafurahia sana, anapokea 200,000 kutoka kwa mtoto wake. Hapa akamwambia Equito apige magoti ili amwombee kabisa. Equito akapiga magoti na hapa anaombewa na mama yake. Sasa kwenye ule mfuko ambao Ijeoma Na Equito kuna ujumbe ambao Equito ameuandika. Ijumaa anaonekana ni kama anaogopa, na baadaye kabisa muda wa kuondoka, mama yake na Equito anamwaga Equito huku akiwa anamwambia anajivunia kabisa kuwa na mtoto kama Equito. Hapa wawili hawa wakaagana, kisha Equito akapanda kwenye gari na kuondoka. Mama yake na Equito na yeye akarudi ndani, ila huku akakuta ujumbe, Ijeoma ameacha ujumbe, hivyo na yeye ametoroka na dada yake. Wakina Equito na wao wanasimamisha gari kisha wakafungua buti. Ijeoma akashuka na kupanda kwenye gari. Kumbe hii ndio plani ambayo Equito aliandika kwenye karatasi ili yeye aweze kumtorosha mdogo wake. Upande mwingine huko mapolisi tayari wameshafanikiwa kupata mwili wa yule binti ambaye alikatwa moto kwenye yacht Madam V. Hapa pia wamefanikiwa kuona video ya mwisho wa huyu binti ambayo alijirekodi na kuiposti kabla hajakata moto, na kwenye hii video alikuwa na Equito. Inspector Dapo akatoa amri huyo binti mwingine atafutwe ambaye ni Equito. Sasa baada ya kazi ambayo kina Equito na wenzake walifanya kule kwenye yacht, Madam V amepatia nyumba na Tega ndio anawakabidhi. Pia anawaambia wakifanya kazi kwa bidii, Madam V atawapatia bangalo na kitajiri sana. Mabinti hawa wao wanamsikiliza tu Tega, na kuanzia hapa hawa mabinti wakanuruka majoka na washua. Fisayo yeye yupo na mzee wake, lakini siku hii ilikuwa ni mbaya sana kazini kwa Tega, kwani mteja wake alikuja na mbwa, hivyo mbwa akapiga show na Tega. Tega akalia sana na ile tukio likamvuruga kinyama. Bidada akarudi nyumbani huku akiwa na huzuni sana na hata anashindwa kabisa kuiface familia yake. Tega yeye ana mume pamoja na mtoto wa kiume. Tega yeye ana huzuni kinoma. Mume wake akaligundua hili na kumuuliza bidada ana shida gani, ila Tega akazuga, kisha akasema anaenda bafuni ila akaoge. Mume wa Tega akamruhusu na Tega akaenda bafuni, huku bidada anaonekana anaoga huku akiwa na huzuni kinoma, na hapa anayakumbuka maneno Madam V. Madam V yeye hana binadamu hata kidogo, kwani Tega alipomalizia hili Madam V alimpuuza tu na kuona kama hili ni jambo la kawaida tu. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Tega akaenda moja kwa moja hadi kwa Madam V na akamwambia yeye anataka kuacha kazi. Madam V baada ya kusikia hivi, mama huyu akamind kinoma, na hapa akaanza kumwelezea Tega namna yeye alivyomsaidia mtoto wake kipindi ambacho alikuwa anaumwa. Hivyo Madam V anamwambia Tega yeye ndo chanzo cha familia ya Tega kuwa imara mpaka sasa. Tega anasema anashindwa kabisa kuiangalia familia yake kutokana na biashara ambayo yeye anaifanya. Madam V akamtishia Tega, hapa akasema anampiga simu mume wa Tega. Tega baada ya kusikia hivi, bidada akaogopa kinoma, kisha akamwomba Madam V asifanye hivyo. Madam V akakubali, kisha yeye akaondoka zake. Kwenye biashara ya Madam V ukishaingia tu kutoka haiwezekani tena. Tega akabakia hapa huku akiwa analia. Madam V yeye anaonekana tayari yupo kwenye kituo cha yatima na hapa anawakagua watoto. Kisha baada ya hapa mama huyu akalipa kibunda kirefu sana kwa mwangalizi wa hapa. Dapo yeye anaonekana yupo na rafiki yake na hapa anamhadithia namna baba yake alivyokuwa anamtesa mama yake mpaka akakata moto, na hapo ndipo yeye alipopata ndoto ya kuwa polisi ili awasaidie wanawake wengine na wasipite vitu ambavyo mama yake alivipitia. Muda huu huu Dapo anazungumza, kuna ujumbe unaingia, wamba wameshachoreshewa ya biashara ya Madam V. Dapo na mwenzake wakaenda moja kwa moja hadi sehemu ambayo wameelekezwa, huku wakasimamisha msafara wa Madam V. Faruk akashuka, kisha wakakagua gari, ila Dapo hakuna kitu chochote. Ile gari ilikuwa na simenti, lakini hapa Dapo akashtuka, mjomba akajua kabisa kuna mchezo ambao umechezeka. Mwamba akaondoka hapa chap kwa haraka. Madam V na yeye anaongea na Faruk na anamwambia anahisi kabisa kuna mtu ambaye anawachoma kwa mapolisi, hivyo inabidi wamshughulikie. Faruk akakubali. Siku hiyo siku, Kamishna Karim ambaye ndo mkuu wa kituo katika kituo ambacho Dapo anafanyia kazi, Madam V akamwagiza Promise amchezeshie kichapo. Promise akatembeza bakora, kamishna yeye ni analia tu. Sasa siku iliyofuatia wale watoto ambao Madam V aliwachukua wanafikisha sehemu ambayo Madam V ameagiza waletwe. Hapa ndipo biashara nzima inapofanyika na Faruk ndiye ambaye anasimamia hili. Siku hii Kamishna Karim akamwita Dapo. Kamishna Karim yeye ana maumivu kinyama, hata kukaa anashindwa. Hapa Kamishna Karim akamwambia Dapo kuna mashtaka mengi sana amekuja juu yake, kwa mwamba anapokea rushwa. Dapo yeye anashangaa tu, kwani huu ni uongo mtupu. Kamishna Karim akamwambia Dapo kwanza sasa anatakiwa aachane na kesi zake zote mpaka pale uchunguzi utakapomalizika. Dapo akamaindi kinoma na panaonekana anaongea na msaidizi wake. Dapo anasema hii inaashiria kuwa imebakia kidogo tu ili amkamate huyo mhalifu, na ndio maana anamwekea vipingamizi. Ila Mjomba anasema yeye atafanya kwa njia yake na uhakika ni lazima atamkamata. Msaidizi wa Dapo akakubali kumsaidia Dapo ili wamalizane na hii kesi. Sasa Madam V amemwita Equito na amemwambia kwa yeye amefanikiwa kupata chuo huko Marekani ili Joma akasome huko, na baada ya siku mbili Ijioma itabidi aende huko. Equito akamshukuru sana Madam V kwani mama huyu anamsaidia sana. Bidada ajue kabisa kwa huu msaada ni lazima ataulipa kivyovyote vile. Na baada ya siku kadhaa kupita, Uchenna akaona mipira kwenye pochi ya Equito. Uchenna akashangaa sana na tiliswala likazua ugomvi kati yake na Equito. Uchenna yeye anamshauri rafiki yake abadilike, kwani asipofanya hivyo hiyo itamkosti maisha yake. Hivyo marafiki hao wawili wakagombana. Equito yeye akaona urafiki na Fisayo. Mabinti hawa wanazungumza vizuri kabisa, lakini Promise yeye hana mazoea na mtu yeyote. Bidada ni mtu ambaye yuko peke yake peke yake, na hata siku moja bidada alizingwana na Fisayo. Equito yeye ndio ambaye alikuwa anamulia. Siku hii usiku Equito akatoka ili akakutana na mteja. Hapa nyumbani akabakia Fisayo pamoja na Promise. Equito yeye yupo kwenye taksi anaelekea kwa mteja, lakini bidada anagundua kumbe hii sio taksi bali ni mtego, na dereva hii gari ni polisi. Dapo akampiga simu huyu polisi. Polisi huyu akampatia Equito. Dapo akazungumza na Equito na kumwelezea maovu yote ambayo Madam V anafanya. Hivyo Dapo anamwomba Equito amsaidie ili waweze kumkamata Madam V. Equito yeye hataki kuelewa. Dapo akamwomba rafiki yake achukue business card yake alafu ampatie Equito in case akibadilisha mawazo basi amtafute. Huyo rafiki na Dapo akakubali, kisha akampatia business card Equito. Equito akaichukua, kisha yeye akaondoka zake. Fisayo na Promise na wao wanazungumza. Promise anaomba msamaha kwani amekuwa hana ushirikiano na wenzake. Bidada akaanza kumwelezea Fisayo mapito ambayo yeye ameyapitia. Promise anasema kipindi alipokuwa mdogo mama yake alikuwa busy sana, hivyo yeye amelelewa na jamii, na huko ndipo alipoanza kufanyiwa ukatili na maisha yake yakabadilika kabisa. Muda wote akawa na huzuni, hivyo watu wanaanza kumfanyia ukatili kipindi ambacho alikuwa bado mdogo, na mama yake hakulifahamu hilo kabisa. Fisayo baada ya kusikia hivi, bidada akamwonea huruma sana Promise. Mabinti hawa wanabembelezana. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Equito akaenda kwa Madam V na hapa akamuuliza kama mdogo wake alifanikiwa kufika Marekani. Madam V akasema alifanikiwa kufika. Equito akasema ni lini ataruhusiwa kuzungumza na mdogo wake. Madam V akatoa document na kumpatia Equito. Dokumenti hizi zinaonyesha gharama zote ambazo Madam V amezitumia kwa ajili ya kumpeleka mdogo wake na Equito huko Marekani. Hapo anazungumzia nauli, malazi pamoja na gharama za shule. Hivyo gharama zote kwa ujumla ni milioni 100. Equito yeye anashangaa tu. Madam V akamwambia Equito ataruhusiwa kuzungumza na mdogo wake pale atakapolipa deni lake pamoja na riba. Equito akashangaa sana, na hapa mashaka akazidi kumpata. Siku hii Equito alipotoka hapa, bidada akaenda kuzungumza na Dapo, na hapa akamwambia ana mashaka sana, Madam V anaweza akawa amemzuru mdogo wake. Hivyo bidada anamwomba Dapo amsaidie. Tega na yeye anakuja hapa. Bidada anafahamu kila kitu, na sasa wameshaungana ili wampindue Madam V. Fisayo na yeye amempeleka Promise nyumbani kwao, na hapa Promise anamwelezea mama yake na Fisayo juu ya matatizo yake yote ambayo yalimpata tangia akiwa mdogo. Mama yake na Fisayo akaanza kumpatia counseling Promise. Promise yeye ni analia tu. Hapa bidada akaomba kwenda bafuni, Fisayo akamruhusu. Promise akaenda bafuni na hapa akampiga simu mama yake na kumwelezea namna alivyo miss, kisha wakaombana msamaha. Promise akasema siku sio nyingi atarudi nyumbani. Mama yake na Promise akamwelewa Promise. Siku hii Fisayo na Promise wakarudi nyumbani huku wakiwa na furaha kinoma, ila huku wakakuta huzuni ikiwa imetanda. Hapo anauliza nini kinaendelea. Equito pamoja na Tega wakaelezea kila kitu. Hivyo hapa wakapanga plani ya kumshusha Madam V. Cha kwanza kabisa wanatakiwa wafahamu mtandao wa siri ambao Madam V anatumia, na mtu kuambia ni yule seneta. Mabinti hawa wakaenda kwa seneta huku wakamchezeshea kichapo ili awapatie access ya kuingia kwenye huo mtandao. Seneta akachezea virungu vya kutosha. Hapa mjomba akatoa simu yake, kwani hiyo ndio na access.
Mabinti hawa wakachukua hii simu kisha wao wakatoroka. Baadaye mabinti hawa baada ya kufika nyumbani, taarifa ya habari ikaanza kuwatangaza kwa wao wanahusika kwenye kumkata moto seneta. Hivyo seneta amekata moto. Mabinti hawa wakazidi kuchanganyikiwa na akajua kabisa huu ni mkakati wa Madam V. Ile simu ambayo walichukua kwa seneta tayari washampatia Dapo, ila Dapo na yeye anakamatwa na mkuu wake huku akiwa na hiyo simu, hivyo na sheria na yeye anahusika kwenye hili sakata. Lakini Dapo akapambana kisha na yeye akatoroka. Wakina Equito na wao tayari washakamatwa na Madam V. Rafiki yake na Equito yule Uchena na yeye amekamatwa, na mbele ya Equito bidada akakatwa moto na Madam V. Equito akalia sana, ila hili halikusaidia kitu chochote. Kwenye chumba kingine Faruk akamchapa shaba Promise, hivyo Promise akakata moto pale pale. Fisayo na Tega na wao wakashirikiana na hapa wakamkata moto Faruk. Mapolisi na wao wakafika hapa, hivyo Madam V akakamatwa na wale watoto wote ambao Madam V aliwachukua kule, watoto hao wakaachiliwa huru. Lakini Inspekta Dapo akamwambia Equito mdogo wake hajafanikiwa kumpata, hivyo na sheria mdogo wake alishakatwa moto tangia zamani sana na Madam V. Equito akahuzunika sana, ila ndo hivyo hana la kufanya. Promise na yeye ameshakata moto. Mabinti hao akalia sana, kwani rafiki yao ambaye alikuwa tayari ameshabadilika sasa ameshakata moto. Na kesho yake mapema kabisa, mkuu wa jeshi la polisi kwa kushirikiana pamoja na Dapo, kamishna akakamatwa, kwani mwamba anafanya kazi na wahalifu. Sasa baada ya shughuli kuisha, kimbembe kikamia kwenye familia za hawa mabinti, kwa taarifa ya habari tayari ishaonyesha kila kitu. Tega yeye ndo anarudi nyumbani na hapa anamkuta mume wake akitaka kuondoka. Tega akaanza kuomba msamaha, ila Kola hakumuelewa kabisa Tega na hata akamwonyesha video ya Tega akiwa anapiga show. Mwamba akamwambia Tega endapo akimsumbua basi hii video ativujisha. Hivyo Mwamba anamsii Tega achane na yeye. Tega akamuulizia mtoto, Kola akasema yeye anaondoka na mtoto wake, hawataki kabisa mahusiano na Tega. Fisayo na yeye baada ya kurudi nyumbani akamkuta mama yake akiwa amechachamaa. Mama huyu anafoka kinoma na hata ashawaita watumishi ili waje muombee Fisayo. Hivyo hapa Fisayo akafanyiwa maombi. Fisayo yeye analia tu huku akiomba msamaha. Nyumbani kwa kina Equito shughuli ndo nzito zaidi, kwani mama yake na Equito tayari ameshagundua kwa Ijeoma amekata moto, hivyo ashampoteza binti yake mwingine. Mama huyu anamfokea Equito na hata anamfukuza nyumbani kwake, kwani hahitaji kumwona. Equito yeye analia tu huku akiomba msamaha. Pia hapa tunagundua mama huyu alikuwa na watoto wawili ambao ni Equito pamoja na Ijeoma, na baba yake na Equito yeye aliwatoroka. Hivyo mama huyu ndiye ambaye amewalea watoto wake. Hivyo hapa songo mbingo sio la kitoto, shughuli ni nzito sana. Familia za mabinti wote zimechechamaa na hawataki kabisa kuwasamea, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Una kabisa na nazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.